Hivi tunaanza na mada inayosema MANISPAA kukidhi mahitaji ya wafanyakazi.
Je, MANISPAA za jiji zinasimamia ipasavyo mahitaji ya wafanyakazi wao? Hali ya wafanyakazi wa MANISPAA wakoje? Kuanzia hizi MANISPAA zetu, wilaya zetu, au wafanyakazi ambao wanaendesha serikali yetu ndogo ndogo hizi local government, wako katika hali gani na mahitaji yao yanatimizwa au la? Brother.
Wale hali zao kusema kweli si mzuri, kwa sababu moja, vitendea kazi kwanza hawana.
Naam.
Ukimkuta mama anayefagia hata ile maski yenyewe hana. Ukimkuta kijana ambaye anayesafisha mitaro nje, buti hana, kaingia tu ile mradi kaingia. Na sisi unajua tunaishi humu miswahilini humu. Unaona, mtu anafungulia choo lake huko lilipotokea huko, vululu vululu, lakini kutokana na hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu, pesa kupatikana inakuwa ni ngumu, basi yeye anaamua tu ili mradi nifanyaje, mkono uende kinywani.
Na wanahatarisha sana maisha yao, kwa sababu unakuta mtu anafanya kazi ili mradi siku iweze kwenda, na unakuta mtu anafanya kazi pasipokuwa na mikataba maalum, anafanya kazi hata anapoumwa halmashauri, wengine hawatambuliki hata katika halmashauri, na unakuta katika halmashauri wengine wana majina tofauti tofauti mengi tofauti na jinsi ambavyo ilivyo.
Eh? Majina tofauti kwa kuwa watu wengi wanaoajiriwa pale au inakuwaje?
Aha. Yaani majina tofauti tofauti yanakuwa kwamba yule mtu yeye anafanya kazi katika MANISPAA halmashauri kwa muda mrefu. Sasa kulingana na jinsi ambavyo wanavyotakiwa kukata NSSF, wanakuta kwamba jina lake anaajiriwa kama kwa muda wa miezi mitatu, yani kila baada ya miezi mitatu anabadilishwa jina, anaingizwa jina lingine, kila baada ya miezi mitatu anabadilishwa mtu huyu huyu mmoja.
Mtu yule yule.
Kukwepa?
Umeona? Yaani kukwepa kodi.
Kukwepa kodi.
Kwa sababu hela yenyewe ndogo.
Ndio.
Kwa sababu hela yenyewe ni ndogo anaipewa.
Sasa ukilipa kodi
Umeona? Kwa hiyo kukwepa kodi, kwa hiyo yule mtu mmoja ana majina sita. Kesho unaweza kuitwa Abdalla, kesho kutwa anaitwa John. Umeona?
Kumbe jina lake ni hilo hilo Abdalla.
Jina lake hili ni Abdalla, ili kukwepa kodi.
Kuna mtu anayepewa contractor, ile contractor na MANISPAA ya kwamba mahali fulani kampuni fulani itafanya usafi. Kwa hiyo yule aliyepewa contractor ile ndiye anayetafuta wafanyakazi. Sasa na yeye yule anayetafuta wafanyakazi ambaye amepewa ile contractor anatafuta watu ambao wanaweza kuwalalia zaidi, akawalipa kima kidogo, alafu yeye akanufaika zaidi.
Katika mtu ambaye anayefanya kazi katika halmashauri ya wanaofyagia, katika malipo yao kwa mwezi, kwa wiki 3,000.
Kwa wiki wanalipwa shilingi 3,000.
Haiwezekani.
Sasa hii ipo
Kwa wiki shilingi 3,000.
Kabisa 3,000 lakini.
Hii ilikuwa miaka 5 iliyopita, miaka 10.
3,000. Nakwambia hivi, wiki hii kwa wiki wetu msimamisha hata analipwa shilingi 3,000.
Wewe umejuaje habari? Wewe umejuaje?
Mimi nimejua baada ya mama mmoja pale Mabibo, mimi kukaa kuanza kumwangalia, ni muda mrefu sana yule mama alikuwa na nani, anafagia.
Naam.
Unaona, siku moja akanikuta kwenye kibanda cha maziwa, akaomba maji. Baada ya kuomba maji yule mama nikamuulizaje, mama, chukua maji ya 300. Akaniambia yule mama, asante, lakini mimi nilikuwa nataka maji ya kawaida. Nikamuuliza, kwani mama, hichi kibarua mnalipwa shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 3,000 kwa siku.
Kwa siku.
Ah, kwa siku.
Kwa siku analipwa shilingi 3,000, lakini anategemea kulipwa kwa wiki.
Ah, oh.
Yaani anasubiria mpaka wiki ifike ndo aweze kulipwa.
Kwa hiyo 21,000, elfu ngapi? 10,000, 18.
18,000, 18,000 kwa wiki,
18,000 kwa wiki.
Fanya mara nne hiyo.
Fanya mara 4.
Ah.
Unaweza hesabu 18 mara 4
Sabini na ngapi? 50 na ngapi?
Hamsini na ngapi?
72.
72,000 kwa mwezi.
72, yes.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Sasa hebu angalia.
Na hiyo kazi sasa
Na hii kazi sasa, je,
Hiyo ni kazi sasa.
Hapo bado anatumia max sijui
ni kazi
Hapo anapadi max hapo, yani kwamba lile toroli utakuta kwa mfano kama ni bovu, anabidi apeleke pale kwa fundi ili aweze kufanyia kazi,
nini.
atengeneze yeye mwenyewe kwa pesa yake,
atengeneze yeye kwa kutumia pesa yake.
Ah, na wanafanyishwa hizo kazi labda chakula cha mchana
no?
hamna kila kitu juu yake.
Jukumu lake. Hilo ni jukumu lake.
Mshahara kwa kweli, serikali nafikiri kwa upande wa hizi local government manispaa wangeangalia wale watumishi angalau kuwaongezea hata kima cha chini, sio kuongezea tu wanasiasa. Wanasiasa wenzetu tunasikia kila siku wana nguvu. Ukiangalia posho ya mbunge sasa hivi ambayo hiyo wanaisemea ni hela nyingi mno na ni kwa siku.
150,000 kwa siku kwa kukaa tu. Yeah.
Sasa mtu analipwa 70,000 posho, huyu mtumishi tunayemzungumzia mfagiaji, yeye anapokea hiyo 70,000
Kwa mwezi.
Kwa
Kwa
kwa mwezi.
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 Kwa sababu Daladala anafanya kazi na wadau tofauti na tunapenda tukiongea kitu kionyeshe waziwazi ili tuweze kudadavua hili swala kwa undani. Hebu tuangalie hii runinga yetu tuone wafanyakazi wa MANISPAA ya Kinondoni wana yapi ya kusema juu ya hii mada yetu, alafu turudi na kuendelea ku
Nafanya kazi Ilala Bungoni, kampuni ya usafi, kazi ya kufagia barabarani. Kwanza usafi, hatuna vitendea kazi, hatuna buti, hatuna maksi, hatuna gloves wala kofia. Na maana unajitegemea wewe mwenyewe. Na kazi tunafanya kazi Tunaingia saa 12:30, saa 12:15, kutoka ni saa 10. Na miaka 2 sijaajiriwa hapa kazini, kwa sababu kila baada ya miezi 3 tunabadilisha majina, kwa sababu ukiambiwa lini tutaajiriwa, anakwambia nyinyi ni vibarua, huwa kibarua aajiriwi. Ukigongwa hamna malipo, unajihudumia mwenyewe mpaka ukipona. Anayetulipa mshahara ni mtendaji wa Ilala Bungoni na bwana afya wa Ilala Bungoni. Mshahara tunakaa miezi 2 hatujapewa, na tukipata tunapewa mshahara mwezi mmoja. Kwa mpaka dakika hii tunadai mshahara mwezi wa 5 na huu wa 6 ushaisha. Na hapa tuelewi lini tutapata huo mshahara. Kwa hiyo kwa kweli tunapata shida. Kwa hiyo serikali waifanyie kazi swala hili.
Watanzania mmejishuhudia wenyewe hali ya wafanyakazi wa manispaa, walimu wetu, mama zetu wanasafisha barabara, vijana wanaozibua mitaro, watu wanaopita kufanya fumigation, wanaopunguza, wanaokata miti, wanao trim, wanaotunza eneo za wazi na kadhalika. Hii ndio hali, na hao ni watu ambao ndio wanaendesha mitaa yetu, kwa sababu ukishaingia kwenye nyumba yako wewe unasafisha, lakini nje je, ni nani? Ndio hawa watu. Umesikia bibi, hali inasikitisha.
Yaani inasikitisha, afu ni mwanamke sasa, mwanamke mwenzangu.
Ni mwanamke
Yaani ndio maana nimenyamaza kimya hapa, nafikiria kwamba wanawake kweli tunateseka sana.
Sasa kuna tatizo moja, ukiacha hawa ambao mama zetu wanasafisha barabara zetu hapa Dar es Salaam hii, si ndio? Lakini kuna vitu vingine vipo mtaani kwetu kule kule, unakuta kama hivi, kwa sababu serikali inashindwa kuwajali hawa watu. Hata kule mitaani ya kwetu, unajua kuna lile gari linakuja la matakataka lile la jiji lile, eh?
la jiji.
Hebu kwanza wewe siku moja waangalie wale jamaa ambao wapo kwenye lile gari
Ambao wanaokusanya zile takataka
ambao wanakusanya zile takataka, waangalie kwamba wapo sahihi wale, alafu ndo utajua kwamba serikali yetu hawa watu ambao wanasafisha hili jiji letu wanawajali vipi.
wakoje, labda kwa faida ya Watanzania wote.
Hawana vile vitendea kazi, hata gloves watu sometimes gloves zenyewe unazikuta hawana, hawajavaa gloves zenyewe unakuta hawajavaa hata ile, kwa sababu lile likipita kama upo pembeni hapo umekaa, harufu yake
Unaweza ukaanguka.
Unaweza kufanyaje?
mjomba usiseme,
Tumbo linauma.
Eh?
Tumbo linauma.
ni harufu kali.
Kwa ajili ya kupita tu lile gari.
Kuna moja lile linatokaga la posta, sio la feri, lile linatokaga pale, yaani lile likipita mjomba, harufu yake huwezi.
Harufu kali sana mpaka tumbo linauma.
Sasa yeye ndo amekaa pale, wanalala nini,
Sasa yeye ndo amekaa pale juu, ametulia na maji anakunywa.
Kalala juu.
Wote tunahitaji kupata haki za kibinadamu, kuishi katika tena mazingira ambayo sio polluted, kuishi katika mazingira safi. Sasa unaposikia hivi, huyo kwa namna moja au nyingine anaweza akawa ni mama yangu.
Chanzo cha kuchelewesha mishahara ni nini? Kwa sababu amesema mingine kama ni serikali inachelewa kutoa fungu, ni hao makontrakta waliopewa tenda ya kusimamia hao watu wa jiji, ni nini?
Hapo sasa ukiona namna hiyo tayari contractor yeye kashavuta.
Unajua
Unaona? Kashabunya tayari. Umeshanisikia? Sasa ili aweze kumlipa yule mfanyakazi ni lazima aitafute nyingine tena ili aweze kumlipa.
Je, kweli halmashauri hazina pesa za kuweza kufanya kazi ya kusafisha jiji, kupata wafanyakazi wa kutosha?
Au kupata wafanyakazi wa kutosha?
Fungu lipo na pesa zinakusanya kila siku za kodi. Hizi kodi ni kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo.
Daladala huwa inafanya kipindi ndani, lakini pia ni muhimu kupata maoni ya watu mtaani. Hebu twende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nang'oka ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Manispaa inajali mahitaji ya wafanyakazi.
Hapa haikidhi sana mahitaji kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi hawana gloves.
Pia manispaa haiwapi vitendea kazi. Sijui sana kuhusu mishahara yao inavyoelekea, hata mishahara yao hailipi. Yaani watu wale hawana morali ya kufanya ile kazi.
Unajua sasa hivi kila mmoja amefikia mahali sasa amechoka na hali. Kwa hiyo anatafuta mahali pa kuchukua ili aweze kujisevu mwenyewe kwa faida yake baadaye.
Kwa kweli naona serikali iwasaidie.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewasikia, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Unaweza kuangalia mazingira kama tunavyozungumza, mazingira ya kwetu Mabibo kwenda mpaka Faya yako alivyo. Lakini nenda Oysterbay kama unaweza kukuta mazingira yalivyo.
Safi.
Na wale watu wanaosafisha kule pengine labda treatment yao ni tofauti kabisa na vile wanakuwa treated hao.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu maneno ya maskini mara nyingi yasikilizwi, yanadharaulika na maskini mwenyewe anadharaulika. Kwa hiyo wao wanapiga kelele, kelele zinaishia huku chini.
Sasa
Kule juu hazifiki.
Kama kweli wabunge na serikali yetu inatuangalia kwenye kipindi hichi cha daladala, waangalie zaidi watu wa hali ya chini kama sisi yani watu wa hali ya chini kuliko watu ambao wanaishi Masaki na Oysterbay au wapi, watu wa hali ya juu. Watusikilize watu kama sisi,
Kwa sababu sisi ndio tunaopata matatizo.
kwa sababu sisi ndo tunaopata matatizo na sisi ndo tunaolalamika kila siku, yani kwamba tunaloliona hili na sisi yani
Maisha ni ya malalamiko tu.
Yaani malalamiko tu.
malalamiko.
Jinsi ya kuweza kurekebisha kama viongozi wamewekwa kwa ajili ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi wa ngazi ya chini, inapaswa waweze kutukumbuka, wabadilike.
Naam.